Bwana Yesu asaidie sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji kuhani ili atamke. Musa alipotamka hayo maneno yakatokea. Yakobo alitamka zile kabila 12. Kwa kuna kabila wewe utakuwa mfugaji, wewe kabila wewe utakuwa dalali. Kuna kabila 12, katika zile kabila 12 kuna kabila maalum ya udalali. Kuna kabila maalum kazi yao ni kuona maono na kujua mambo yanayokuja, kabila ya Isakari, si ndio? Na kuna kabila ya uongozi inaitwa kabila la Yuda. Yesu mwenyewe ni simba wa kabila gani? La Yuda. Daudi ametoka ukoo gani? Wa Yuda. Yalitamkwa mwanzo, yamekuja kutokea huko mbele. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie jirani yako matamko yanaishi miaka mingi. Yakobo anasema Yuda utakuwa mwana simba, na Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo Yakobo alikuwa anatamka mambo ambayo yatakuja, anasema atamka mambo yatakayokuja siku za usoni. Yamkini leo naweza kukutamkia usione badiliko. Nataka nikwambie siku za usoni. Yaani kuna mambo ambayo watu wote watashangaa. Siku za usoni. Siku za usoni. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kazi ya kuhani nimesema nini? Ni matamko. Yohana alikuwa ni kuhani kwa mzee Gayo. Katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili inasema waraka kwa mzee Gayo. Yohana kwa mzee Gayo akawaambia nini? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa na mimi leo si ndio Yohana wako? Na mimi nasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Nasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Ninasimama kama mediator na kama mpatanishi pamoja na Kristo Yesu. Nasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Ufanikiwe katika mambo yote. Ufanikiwe katika biashara, ufanikiwe katika afya, ufanikiwe katika mahusiano, ufanikiwe katika ndoa. Nasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Ngoja nikwambie, kuhani ana mamlaka ya kitume na kinabii katika baraka za mtu. Mzee Gayo akashangaa, Yohana anamtamkia matamko ya baraka. Ni mzee. Hiki anaitwa mzee Gayo, maana ni mzee. Yale matamko ya Yohana nahisi alimfanya aishi miaka mingi. Kama alikuwa amepindana akaanza kunyoka. Kama meno alitaka yang'oke yakabaki pale pale. Kwa sababu akasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Unajua mambo yote ni yote. Figo zako zifanikiwe. Mapafu yako yafanikiwe. Damu yako ifanikiwe. Kongosho zifanikiwe. Tumbo lako la uzazi lifanikiwe. Macho yako yafanikiwe. Masikio yako yafanikiwe.